Wazazi wa shule ya msingi ya Lekimbo, kaunti ya Bomet hapo jana waliingia kwenye shule hiyo wakikataa kuhamishwa kwa mwalimu wake mkuu. Wazazi hao wakidai kuwa mwalimu huyo amehusika kwenye ubadhirifu wa zaidi ya shilingi milioni 5 za matumizi ya shule. Wazazi hao walifunga ofisi ya mwalimu mkuu wakimzuia mwalimu mkuu mpya asiingie ofisini. Aidha, wametaka Wizara ya Elimu kuingilia kati swala hilo.
Na tuliuza mbao ambayo ilikuwa ni mbao.
Hiyo ofisi hatutafungua mpaka hawa watu waweze kufika hapa. Ministry of Education. Hii maneno inafanywa tu kichini chini na mambo ya TSC, lakini hatutaki mwalimu mkuu ambaye amefika, hatutamruhusu yeye aingie ofisi mpaka TSC, mpaka ministry yenyewe aweze kufika mahali hapa, ili mambo ya auditing aweze kutengeneza, aweze kuhand over na tuangalilie mambo yaliyo yametendeka.
Since GSS ianze, pesa yote ya capitation cannot be accounted for in this school. Hakuna mtu anajua hiyo pesa imeenda wapi. Tulijaribu kumuuliza yeye, akakuwa na ujeuri mingi, ndio tukachukua hatua tukafunga ofisi yake na staff room. Wakati tulifunga ofisi, yeye akaenda kwa ofisi yao ya director na nani, wakaongea, akapewa transfer. Nasikia hata as we are speaking right now, huyo mtu has not been cleared here, hajakuwa cleared hapa kwa hii shule yetu, hajatuambia pesa imeenda wapi, hajakuja kutueleza nini inaendelea, alafu amepewa transfer already.
Tuko na uchungu. Sasa hata wazazi wengine nilisimama kwa niaba, lakini tuko na uchungu kwa watoto wetu. Washrooms is not good. Mambo ya nini, mambo ya feeding program at class 8, grades 8, 7, 8 is not going on well.